Mtazamaji wa Mashushi TV MTV Tanzania, the brand of East Africa, ambapo tunazungumza michezo masaa 24, lakini huipasha kila mambo yanayojiri kwenye swala la michezo. Tupo uwanjani hapa, ni nje ya uwanja, lakini ukitazama niko na mwamba huyu hapa ambaye kapigilia zake msuri, yani kama mtu kufuata maelekezo basi kafuata maelekezo yale 100%. Kapiga msuri, kapiga sendo, kapiga jezi yake hapa, lakini kapiga juu kibaragashia kama hivyo unavyotazama. Tunakwenda kupiga naye story, yuko hapa uwanjani, ni majira ya saa 7 hapa, yuko hapa mpaka sasa hivi. Bwana kaka, habari?
Oh, habari salama. Vipi hali bwana?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Upo kijana?
E bana, safi. Ukivaa hivi tunasalimianaje kidogo?
Hapa sisi tunasalimiana mambo ya pwani. Asalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Ya.
E bana, naona umezingatia maelekezo kabisa.
Nimezingatia kwa sababu sisi bwana, kwanza sisi timu kubwa.
Timu kubwa, yes.
Yanga timu kubwa na siku zote sisi wa uwanja tunajazaga wenyewe. Hawa makolo wana maneno mengi sana, lakini leo nataka tuwaoneshe kitu kama sisi ndo baba zao. Sio, unaelewa eh?
Au sio? Kwenye mechi ya leo.
Anakufa Mwarabu goli 5.
5 juu zihusike.
Kazuia 3.
Kazuia tatu.
Kazuia 3.
Sasa ngoja, wewe uhakika umeupata wapi mwananchi kwamba leo Mwarabu ambaye ni National Al Ahly ambaye ndiye bingwa wa Afrika zaidi haijawahi kutokea?
Nikwambie kitu. Zote mpira mchezo wa makosa. Mnasema huyu ndo mkubwa. Siku zote mkubwa anafungwa na mdogo. Leo tunamuonesha adabu yake.
Kwa hiyo Yanga mdogo.
Yanga sio mdogo kwa hali anakufa. Sio kumfungaga sisi hapa goli 1. Unakumbuka? Kala hapa goli 1 bila. Sasa leo anakula goli 5. Kazuia 3.
Bana, hayo maneno rafiki yangu, hayo maneno baadaye.
Wewe nisikiza maneno yangu. Ninachokuambia hichi ni sawa. Kazuia goli 3.
Akizuia goli tatu.
3 hapo kazuia.
Na yeye anapiga ngapi sasa? Hapati kitu.
Yaani yeye mtungi.
E bana, kaja na kila kitu rafiki yangu, kwa sababu ukizungumzia uwezo Al Ahly ana uwezo, na ukizungumzia kwamba fitna, yeye kaja na kila kitu mpaka godoro la kulalia
Nisikilize. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Nakwambiaje? Sikaja na kila kitu. Sisi tuna matenki.
Ya maji.
Sisi tuna matenki, wewe utajua ya maji ama matenki.
Matenki yale waliokuja nayo kwa Simba.
Wewe utajua matenki ya nini?
Sasa unaniibia siri hapa mzee mwenzangu uwanjani.
Nakwambiaje uwanjani? Uwanjani ndo kila kitu.
Bana, dakika 90 sio nyingi rafiki yangu.
Anakula chuma 5. Kolo sikala chuma 5 hapa.
Kolo kala chumba tano. Kolo ya Simba hii kala
Na huyu Kolo akishaga naye sana tukaga naye draw anafunguga yeye.
draw apiga 2-2.
Sasa sisi tutamuonesha huyu.
Au sio?
Yaani kala kazuia 3.
E bana, maneno hayo mzee wangu.
Mimi ndo nakwambia.
E bana, hebu tupangie kikosi cha leo ambacho kinakwenda kufanya maajabu leo, kwa sababu tunajua kwamba kuna wachezaji bora, lakini wachezaji wengine wanasuasua katika klabu ya Yanga. Hiyo lisilopingika, kwa sababu hata mechi iliyopita mlikula chuma tatu.
Sawa sawa.
Chuma tatu za nguvu kabisa, mkarudi hapa kimya kimya, hakuna aliyeongea.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kuna kufungwa, kuna draw, kuna kushinda. Sisi matokeo yote yakija kwetu sisi ni sawa. Na sisi hata kama akija matokeo yote hatukimbiani kimbiani kama haya makolo. Makosa hivi wanakimbiana. Leo wenyewe wanaomba Mungu.
Tano zile
Yaani leo wenyewe anaomba Mungu na leo huko hatoki.
Galaxy.
Kazuia leo huko kala chuma 3 4. Mimi ndo nakwambia. Na kikosi cha leo nisiseme sana kikosi chetu kwa sababu hiyo ni siri ya kambi. Sio, umeelewa vizuri? Hiyo ni siri ya kambi. Timu leo ndo
Tupashe, tuko live, tupashe hapa kwa sababu
timu imeingia leo. Mimi ndo nakupa habari. Timu ilikuwa ipo kwanza.
ilienda kufuliwa huko.
Ile sio nguo mpaka ifuliwe.
Sasa umesema kuna mapipa mzee, mapipa yashatangulia.
Wewe ishakwambia imeingia leo. Nisikilize vizuri, leo ndio imeingia timu. Na kama timu imeingia leo, sisi tumeingia leo.
Al Ahly aliingia jana, nyie mnaingia leo. Kutokea wapi?
Hiyo siri ya kambi ndugu yangu. Tumeelewana?
Au sio?
Hiyo ni siri ya kambi. Hiyo nakupa, chukua.
E bana.
Na mpira ukiisha nitafute.
Mimi nimemweka Diarra pale pembeni, katikati Micheli, pembeni Metacha. Yupi tumuweke?
Kama kawaida anajulikana mwenyewe.
Metacha. Metacha.
Bwana jamani bwana.
Metacha. Micheli bana. Bana nani bana?
Wewe unajua sema unapenda kunifukunyua fukunyua.
Nani? Diarra.
Nakupa za ndani.
Diarra.
Umemaliza. Huyu ndio kipa nambari 1.
E bana, ngoja sasa, kuna mikono ni kila kitu kabisa, lakini bana mechi Belouizdad bana, Belouizdad si ndo Belouizdad si ndo,
Anapiga miguu yote yote. Yaani anadaka miguu, mikono pale. Mechi ni ngumu.
mechi ilikuwa ngumu.
Mechi ni ngumu na kama mechi
Shehe, tuliona Metacha bana aliomba po.
Metacha ana shida. Metacha bwana, kuna baadhi ya vitu kidogo amepungukiwa, lakini kipa mzuri na sisi wenyewe Yanga tunamfurahia na atoki pale.
Lakini mwamba tulimuona picha ilimulika Diarra mwenyewe namba 1, tunaona anaangua cheko bana, na sisi huku tunaumia bana.
Diarra alikuja alichelewa.
Alichelewa, kwa hiyo ikabidi acheke kidogo.
Umeona eh? Na pale walikuwa wana discuss, unajua tena.
Wadiscuss baada ya goli kuingia.
Alikuwa yuko na Mwamnyeto.
Alafu goli kawaida.
Goli kawaida. Si umeona tumefungwa bado tuna furaha.
Ujiulize kwa nini?
Mimi sijui kwa sababu najua kwamba
Sisi Yanga bora. Sisi Yanga bora.
mtani alitoa sare hapa 1-1, lakini
Mtani ndo nani? Mtani ndo nani?
mtani wako unamjua bana, Simba Sports Club, the Giant of Africa Tanzania.
Mtani? Amina mimi sijui Simba, mimi najua Makolo.
Makoro ndo Makoro.
Sasa kuniambia mimi Simba, mimi namjua Simba na kaa mikumi.
Ipo na nafasi ngapi kwenye ligi kuu? Maana Makoro sioni hiyo.
Makolo ya 4 huko sio ya 3.
Ya tatu.
Yaani Makolo, kwani nikwambie kitu kimoja. Makolo huwezi kufanyisha na sisi wananchi. Sisi wananchi tuko vizuri sana.
Bana, tunaona Yanga mnapiga hatua kila nyanja, kuanzia kwenye level za mashabiki.
Umeelewa?
Ndio maana kwa mashabiki wamepata opportunity kubwa sana kwanza katika kupata heshima kutoka kwa klabu. Tumeona ambao wanaipigania, wanaisemea, wamekuwa wakionekana sana na transformation yao tumekuwa tukiiona kimaisha, lakini pia hata katika kusafiri, wamesafiri kwenye nchi za nje, vitu ambavyo pengine hawalikuwa hawajapata.
Ndio.
Lakini kwa rais wa klabu Engineer Hersi Said, sasa hivi ndiyo bosi baba, ndiyo bosi, mtaua watu.
Nikikwambia Yanga bora maana yake kila sehemu.
Mtaua watu shehe.
Yaani nikwambia Yanga bora kila sehemu.
Mtaua watu shehe.
So watu watakufa.
Kwa sababu sasa hivi ndo mabosi bana. Mwenyekiti anasema bana kaa chini.
Nisikilize.
Tunaona hata bungeni bana mwenyekiti akiongea watu wanatulia.
Unajua Yanga ndio ina kikosi bora, unalijua hilo? Unajua kama Yanga sisi tuna kikosi bora?
Mtaamini vipi sasa shehe?
Utaamini leo hapo uwanjani?
Dakika 90 shehe.
Utaamini leo?
Kwa hiyo bana, tuambie bwana kwamba namna ambavyo wewe ulijisikia baada ya kupata taarifa kwamba Engineer Hersi sasa ndiye mwenyekiti, ndiye chinja chinja, yani Azam akienda pale anaomba yani kwamba bana sasa tunafanyaje hapa. Simba akienda pale anaomba. Al-AHAL akienda pale anasema bana tafadhali bana mwenyekiti naomba unisikilize bana.
Ndio.
Akisema kaa chini. Unajua hata kwenye ukoo mwenyekiti yule mwenye pesa pesa yule akisema bana wewe kaa chini unapiga kelele. Galaxy, nini ambacho unajisikia shehe?
Kwanza ile taarifa ilivyotoka sisi wana Yanga tulisikia furaha. Na jana tulikuwa tuko zetu klabuni. Yeye jana katukula pilau kule, tumechinja ng'ombe. Unalijua hilo?
Pilau, biriani, ng'ombe jana.
Unalijua kwanza hilo? Tumechinja ng'ombe klabuni.
Taarifa za ndani hizo.
Na engineer tulikuwa naye. Tulipata vitu vingi sana kutoka kwake. Kwanza tunamwamini engineer la kwanza.
Kwanza. Sio kama vile tulivyosikia muhuni mwanzo kabisa.
Engineer tunamwamini. Nisikilize hayo maneno.
Tunamwamini, maneno tuyaweke pembeni.
Hayo ni maneno. Unajua siku zote mtu akitaka kutoa nje ya reli atakwambia muoni, wewe una kitu, lakini engineer sisi tunamwamini kwa sababu gani? Umeona ile Yanga sasa hivi?
Naiona
Engineer ndo amepambania mpaka tumefikia pale.
iko nafasi ya 4 barani Afrika.
Nakwambiaje?
Lakini mpaka aliyechukua ubingwa sasa kuna mchambuzi mmoja, ngoja kumlazi, kutoka Wasafi FM anaitwa Oscar Oscar. Huyu ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, na alisema kwamba yeye anauliza swali mashabiki, ukubwa wa Yanga uko wapi?
Ndio.
Kwa sababu ukubwa wa Yanga umekuja kuonekana pale ambapo walifika fainali ya kombe la shirikisho, lakini hawakuchukua kombe. Wao wako nafasi ya 4. Yule aliyechukua kombe la shirikisho hata kwenye 10 bora hayupo. Hizi fikisu fikisu ni ziko wapi? Ni nini kilichosababisha Yanga aonekane mkubwa?
Ndugu mwandishi, nataka nikuulize swali.
Naomba tafasiri. Na wewe unageuka mwandishi tena.
Nataka nikuulize swali.
Niulize.
Kati ya baba mwenye gari na baba mwenye nyumba, nani mkubwa hapa?
Mwenye gari, mwenye nyumba. Mwenye nyumba nafikiri pale unapopumzika anaweza kawa mkubwa, ingawa gari tunaweza mwenye nyumba ndo
Sio unapopumzika, mwenye nyumba ndio mkubwa. Oscar Oscar ni mchambuzi mzuri na mtangazaji mzuri, lakini kuna muda anateleza Oscar Oscar. Umeelewa? Sisi Yanga kufika pale ndo hatua yetu ya kwanza. Sio, unaelewa vizuri? Yule sisi tucheze naye finali. Tucheze naye finali sikatufunga. Lakini katika kutufunga sisi bado tuko namba 3, yeye hayupo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumefanya maajabu. Umeelewa vizuri? Ni mara yetu ya kwanza kwenda pale tangu miaka ya nyuma iliyopita. Umenisoma? Oscar Osa anajaribu kuchambua vitu afu mshabiki anaweka na ule usimba. Ule Simba ni Simba damu.
Yule ni Simba. Sasa kwa nini Yanga mnasema wachambuzi wote Simba? Kuna Jemedari Saidi, Oluma.
Wanaonekana vitendo vyao na maneno yao. Wewe hujaona?
Sasa unataka kuniambia Yanga hatuna wachambuzi?
Yanga tunao wengi. Tunao wengi lakini ni siri yetu. Kwa sababu mwingine ukisema unaambia wa kwao huyo.
Au sio kwa na wenyewe unakuta wana bendi kidogo.
Lakini tunao. Nadhani mmoja anajulikana, anakujaga sana hapa. Sio wananchi alikuwepo. Unamjua sana Maulidi Kitenge bwana.
Maulidi Kitenge, Maulidi Kitenge.
Vipi bwana?
Yule ndo mwananchi.
Ukiweka upande wa pili kuna babu Zembwela mwananchi.
Zembwela.
Hao nimekutajia kwa sababu nawajua wanakujaga sana. Hao wengine siri yetu.
Sasa huyo nani anaisifia sana Yanga inaonekana. Yeye mabaya hayasemi huyo Kitenge.
Kitenge mabaya anayasema. Kwanza kipende chako.
Umeelewa? Kipende chako afu ndo kipende cha jirani. Kwa sababu chako kinakufanya wewe chako kuwa muda wote unang'aa na kuwa mzuri. Lakini ukipenda cha jirani chako kinakufa. Anza cha kwako.
Au sio?
Mimi sina mengi
Bana, mimi naanza kwangu, lakini huyu ni mwananchi ambaye amepigilia msuli wake, yuko tayari kwa ajili ya ushindi. Amesema ni magoli matatu ambapo wanapigwa hapo, wamezuia sana, lakini wakiweza kulegalega ni chuma tano. Mabango yanaendelea. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini toa comment baada ya taarifa hii.